Mzigo unaanza kwa hali ya utulivu, lakini ndani yake kuna hisia nzito zinazojificha. Tunaona Sofia, mama anayejitegemea, akiwa amefanikiwa kununua nyumba kubwa na ya kisasa. Ni hatua kubwa maishani mwake baada ya changamoto nyingi alizopitia. Anaingia kwenye nyumba hiyo pamoja na binti yake mdogo Victoria, ambaye ana furaha isiyoelezeka. Wakiwa mbele ya nyumba, wanaonyeshwa na mlinzi Mr. Zuka, ambaye anakabidhi funguu baada ya ukarabati kukamilika. Kila kitu kinaonekana kuwa sawa. Hakuna dalili yoyote ya hatari. Nyumba ni nzuri, safi na inaonekana kama mwanzo mpya wa maisha bora. Wanapoingia ndani, movie inatuonyesha jinsi Victoria anavyofurahia mazingira mapya. Anakimbia huku na kule, akigusa sakafu ya marumaru, akitazama ukubwa wa sebule na hatimaye anaonyeshwa chumba chake kipya. Chumba ni kikubwa, kimepambwa vizuri na kina dubu mkubwa wa kuchezea juu ya kitanda. Victoria anafurahi sana, lakini katikati ya furaha hiyo anamkumbuka baba yake aliyefariki, jambo linaloleta hisia za huzuni kwa Sofia. Baada ya usiku wa kwanza, movie inaanza kubadilika taratibu. Asubuhi inayofuata, Sofia anapika kifungua kinywa jikoni. Victoria anatakiwa kutoa taka nje. Wakati huo ndipo tukio la kwanza la ajabu linatokea. Victoria anamwona msichana mdogo asiyejulikana nyuma ya nyumba. Msichana huyo ni mdogo kuliko Victoria, kimya na anaonekana mwenye huzuni kubwa. Anajaribu kumuita, lakini msichana huyo hajibu. Anamfuata hadi nyuma ya nyumba na ghafla msichana huyo anatoweka bila kuacha alama yoyote. Tukio hilo linamwacha Victoria akiwa na hofu na maswali mengi. Anaporudi ndani na kumweleza mama yake, Sofia anapuuza kabisa tukio hilo. Anaamini Victoria anawaza sana au bado hajazoea mazingira ya nyumba mpya. Kwa mtazamo wake, hakuna jambo la ajabu linaloweza kutokea. Lakini movie haikai hapo. Usiku huo, hali ya hewa inabadilika. Nyumba inaingia katika ukimya mzito. Victoria akiwa chumbani kwake, anaanza kusikia sauti ya mtoto akilia. Sauti hiyo inajirudia mara nyingi, ikiomba msaada kwa huzuni kubwa, ikimuita mama yake. Sauti hiyo si ya kawaida na inasikika kana kwamba inatoka ndani ya nyumba yenyewe. Victoria anashikwa na hofu kali. Ndipo ghafla msichana yule yule anaonekana ndani ya chumba chake. Hii inamsababisha Victoria kupiga kelele kwa sauti kubwa. Sofia anakimbia kumwangalia binti yake, lakini anapofika hakuna mtu yoyote chumbani, hakuna msichana, hakuna dalili ya mtu kuingia au kutoka. Sofia anamfariji Victoria na kumwambia wazi kuwa mizimu haipo, akidai labda ni ndoto au hofu za kawaida za mtoto.
Baada ya siri ya Bella kuanza kujulikana, movie inaingia kwenye hatua nzito zaidi ya kihisia. Victoria sasa hakuwa tena mtoto anayehisi hofu tu, bali alikuwa shahidi wa ukweli mchungu ambao hakuna mtu mzima aliyekuwa tayari kuusikia. Bella anaendelea kujitokeza mara kwa mara, lakini safari hii si kwa hofu, bali kwa huzuni. Anaonekana mchovu, kama roho iliyokuwa imebeba mzigo mzito kwa muda mrefu. Anamwambia Victoria wazi kuwa kila siku anayokaa bila haki kupatikana, ndivyo maumivu yake yanavyozidi. Victoria anajikuta katikati ya hali ngumu. Kwa upande mmoja, anamwonea huruma Bella. Kwa upande mwingine, mama yake bado hakubali kabisa habari za mizimu. Kila Victoria anapojaribu kuelezea, Sofia anamkata, akimkemea na kumwambia aache mawazo ya ajabu. Movie inaonyesha mvutano mkubwa kati ya mama na binti. Sofia anaanza kuamini kuwa Victoria anaathirika kisaikolojia. Anafikiria kumpeleka hospitali au kumzuia kabisa kuzungumza mambo ya roho. Lakini kadri anavyojaribu kufunika ukweli, ndivyo matukio ya ajabu yanavyozidi kuongezeka ndani ya nyumba. Usiku mmoja, Sofia mwenyewe anashuhudia jambo lisilo la kawaida. Anasikia kelele chumbani kwa Victoria. Anapofika, anakuta vitu vimetawanyika sakafuni, dirisha likiwa wazi na hali ya baridi isiyoelezeka. Kwa mara ya kwanza, anaogopa kimya kimya. Hapo ndipo Sofia anaanza kujiuliza swali moja muhimu. Je, kama kweli kuna kitu kinaendelea? Wakati huo huo, Bella anaanza kueleza historia yake kwa undani zaidi. Anamwambia Victoria kuwa mama yake anaitwa Lavit na tangu kifo chake amekuwa akiishi na hatia na maswali mengi yasiyo na majibu. Lavit aliamini kuwa binti yake alikufa kwa bahati mbaya, Bila kujua kuwa ukweli ulikuwa mbaya zaidi. Bella anaomba jambo moja tu, mama yake ajue ukweli. Hatimaye Sofia anakubali kusikiliza, si kwa sababu anaamini mizimu moja kwa moja, bali kwa sababu ushahidi unaongezeka. Picha aliyokabidhiwa na Mr. Zuka inamtesa akili. Jina la Bella linaanza kumfuata kila mahali. Katika hatua hii, movie inaongeza uzito wa kihisia. Tunaona Sofia akikaa peke yake usiku, akifikiria, akiunganisha matukio yote yaliyotokea tangu wahamie. Anaanza kuelewa kuwa nyumba hii haikununuliwa tu kwa pesa, bali pia ilikuja na historia nzito. Victoria, ambaye kwa muda mrefu hakusikilizwa, sasa anaonekana kama mtu pekee aliyekuwa akisema ukweli tangu mwanzo. Bella kwa mara ya kwanza anamuomba Victoria kwa sauti iliyojaa maumivu, "Naomba usiniache, nisaidie mama yangu ajue." Movie inaingia kwenye hatua nyeti zaidi ambapo hofu inaanza kubadilika na kuwa ukweli unaoumiza. Baada ya mashaka kujikusanya kwa muda mrefu, Sofia anaamua kuchukua hatua, sio kwa sababu anaelewa kila kitu kinachoendelea, bali kwa sababu hawezi tena kupuuza kile macho yake na masikio yake yameanza kushuhudia. Anarudi tena kwa Mr. Zuka, safari hii akiwa na maswali zito zaidi. Mazungumzo yao yanaonyesha wazi kuwa Bella hakutoweka tu. Kulikuwa na mambo mengi ya ajabu wakati wa kifo chake, lakini hakuna aliyethubutu kuuliza maswali kwa undani. Kesi ilifungwa haraka sana. Sofia anapoanza kuchimba historia ya familia ya Bella, jina la mama yake linaanza kujitokeza mara kwa mara. Hatimaye anafanikiwa kumpata Lavit. Kukutana kwao ni kwa tahadhari na mashaka. Lavit ni mwanamke aliyejaa maumivu ya zamani, macho yake yakiwa bado na huzuni ya kumpoteza binti yake. Awali anakataa kusikia chochote kinachohusiana na mizimu au roho. Kwa miaka yote hiyo, alijifunza kuishi na maumivu kimya kimya. Lakini Victoria anapomwona Lavit, anahisi kitu kizito moyoni. Ndani yake anajua huyu ndiye mama ambaye Bella amekuwa akimuita kila usiku. Kwa msaada wa Bella, ukweli unaanza kujitokeza polepole. Victoria anasimulia mambo ambayo hakuna mtoto angeweza kuyabuni kirahisi. Anaeleza jina la Bella, anaeleza nyumba na anaeleza hofu alizopitia Bella akiwa hai. Lavit anaanza kutikisika. Kuna mambo ambayo Victoria anasema yanalingana kabisa na yale aliyoyaona binti yake kabla ya kufa. Ndoto, hofu, mabadiliko ya tabia, mambo aliyoyapuuzia kwa sababu alimwamini sana Kelvin. Hapa ndipo movie inakuwa nzito zaidi. Lavit anakumbuka jinsi Kelvin alivyokuwa mkali, mwenye siri nyingi na mwenye tabia ya kumtenga Bella. Anakumbuka onyeo aliyowahi kusikia, lakini hakulichukulia uzito. Kumbukumbu hizi zinamvunja moyo. Wakati huo huo, Kelvin anaonekana kuanza kuhisi kuwa kuna kitu kinaenda vibaya. Anaanza kuwa mkali zaidi, mwenye hofu isiyoelezeka na anajaribu kwa kila njia kuzuia watu kuzungumza yaliyopita. Anapokutana na Sofia, anamkemea wazi wazi na kumtishia ajihusishe na mambo yasiyomhusu, lakini tayari ilikuwa kuchelewa. Bella ambaye kwa muda mrefu alikuwa akilia kimya kimya, sasa anaona tumaini kwa mara ya kwanza. Anamwambia Victoria kuwa mama yake anaanza kuelewa. Anaonekana mwenye huzuni, lakini pia mwenye matumaini madogo.
Movie inaendelea kwa kasi ya taratibu lakini yenye uzito mkubwa wa kihisia. Baada ya siku kadhaa za kimya, Lavit anafanya uamuzi ambao haujawahi kuwa rahisi kwake. Anaamua kuwa ukweli, hata kama unauma kiasi gani, lazima ujulikane. Huu sio uamuzi wa ghafla, ni uamuzi uliojaa machozi, usingizi mfupi na mawazo yasiyokoma. Kila kona ya nyumba yake, kila kumbukumbu ya Bella inamkumbusha kuwa muda wa kunyamaza umeisha. Anamwendea mjomba wake ambaye ni polisi kwa tahadhari kubwa. Anamweleza kuwa ana mashaka makubwa juu ya kifo cha binti yake. Mwanzoni, mazungumzo yanaonekana kama hadithi isiyo na msingi, lakini kadri ushahidi wa kihisia na maelezo yanavyojitokeza, hali inabadilika. Kesi ya Bella iliyokuwa imefungwa kwa miaka inaanza kutajwa tena kwa sauti ya chini. Wakati huo huo, Kelvin anazidi kuwa na wasiwasi. Anaanza kuhisi kuwa watu wanaongea nyuma yake. Anaanza kuona macho yanayomwangalia kwa mashaka. Ana hasira kali na mara nyingi hasira hiyo inaangukia Lavit. Anamkabili akimtaka aache kufukua mambo ya zamani. Anamwambia wazi kuwa yaliyopita yapite.
Lakini safari hii Lovett hasogopi tena. Anaangalia macho ya Kelvin na kwa mara ya kwanza anaona hofu iliyokuwa imejificha nyuma ya ukali wake. Sofia na Victoria wapo karibu kila hatua. Sofia anamsaidia Lovett kukusanya ujasiri, huku Victoria akiwa daraja la mwisho kati ya Bella na watu wazima. Bella anaendelea kujitokeza, lakini sasa si kwa kilio cha hofu, bali kwa sauti ya matumaini. Bella anaanza kuonekana mwenye utulivu zaidi. Hata mazingira ya nyumba yanaanza kubadilika. Ukimya ule mzito wa awali unaanza kupungua, kana kwamba roho inahisi haki inakaribia. Lakini movie haitoi ushindi wa haraka. Badala yake inaongeza mvutano. Kuna ucheleweshaji, maswali na shaka kutoka kwa mamlaka. Kuna watu wanaotaka jambo hili lifunikwe tena. Kuna hofu kwamba ukweli unaweza kuharibu maisha ya watu wengi. Na katikati ya yote haya, Kelvin anaanza kufanya makosa madogo, kauli zinazojikanganya, hasira zisizo na sababu na hofu inayoanza kujionyesha wazi wazi. Bella anamwambia Victoria jambo muhimu sana. Ukweli ukiwa karibu, uovu huanza kujisalimisha wenyewe. Movie inasimama hapa kwa hali ya tahadhari. Hakuna kilichothibitishwa bado. Hakuna mtu aliyekamatwa. Lakini mwelekeo wa simulizi umebadilika kabisa. Sasa swali si tena kama ukweli utajulikana, bali ni lini na kwa gharama gani.